Wanafunzi saba ambao wanakadiriwa kuwa na umri wa miaka 13 na 16 wamekamatwa mkoani Geita baada ya kuripotiwa kutoroka nyumbani kwao na kwenda kuishi unyumba na wanafunzi wenzao. Wanafunzi hao watatu ni wasichana wa shule ya msingi Nyamalele na wanne ni wavulana wa sekondari ya Nkome, wilaya na mkoa wa Geita. Inadaiwa Juni 18 waliitwa kijiji jirani kwa ajili ya kucheza show kwenye sherehe, ndipo wakapata upenyo wa kwenda kijiji cha Makurugusi kuwatafuta wapenzi wao. Zimepita siku 3 tu wanafunzi hao watoroke. Inadaiwa jana majira ya saa 6 usiku walikutwa wakifanya mapenzi kwenye nyumba ya Sofia Mwihanuka, huku wakiwa na harakati za kutafuta mawasiliano ya mpenzi wao mwingine ambaye anaishi mkoani Tabora ili waweze kumfuata.
Ni mpenzi wangu anaitwa Meriki. Akasema twendeni yote, tukaenda. Tukafika tukaenda kwake ili tukalala. Ndio hapo jana tukaenda huko tena kwa kufuata namba za simu ili tumpigie huyo Meriki.
Tukaga tunacheza hapo shule ilipoishaga harusi. Tukaendaga kwa Wasara huko Makurugusi, tukakaa siku moja. Wakatujua hapo tukahamapo. Tukaendaga kwa wakili. Tukalala siku mbili. Siku mbili hiyo ya tatu hiyo ndo tukaendaga kwa wavulana usiku. Ndo usiku jana wakatukutaga tuko ndani wakatukamata.
Wazazi walifanya jitihada za kuwatafuta watoto wao ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa shuleni na ofisi ya mtendaji. Uchunguzi ulifanyika na kubainika vijana hao kuripotiwa wanapika na kupakua.
Niliwakuta saa 6 hiyo usiku wakiwa kwenye nyumba, na mle ndani ya nyumba kulikuwa na wasichana watatu na wavulana watatu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumefika, kulikuwa na dalili za kujionyesha wengine kuwa wanajiandaa kuvaa. Kwa hiyo ikaashiria kulikuwa na tendo la ngono lilokuwa limetendeka.
Yaani mimi katika hapo sio kwamba kukosea walezi, ila ni kwa ajili ya jamii inayotuzunguka ndani ya kutokulea wale watoto vizuri. Hata kama wewe mama mzazi unajitahidi kulea mtoto mfanye hivi, vinapatikana vishawishi vingine pembeni kwa ajili ya kumharibu huyu mtoto.
Bi Sofia Mwihanuka ambaye ni mmiliki wa nyumba amedai hakuwaona wasichana hao kwake, kwani kijana wake anaishi eneo moja lakini nyumba tofauti. Kwa upande wake, ofisa mtendaji wa kata ya Nkome John Mataga amesema wanafunzi hao walikutwa wakifanya mapenzi na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria, na mwenye nyumba pia aliwahifadhi ili iwe fundisho kwa wengine.
Na kilichoko mezani mpaka sasa hivi ni kwamba kupitia sasa tathmini ya haraka haraka, ninamshikilia sasa Sofia Augustine, mama wa nyumba hii, ambaye yeye taarifa zote za upelelezi ambazo tumeweza kuzifanya ni kwamba watoto wao saba wote walikuwa katika familia yake kwa siku zaidi ya moja. Wamekaa pale kwake wakiwa wanapika, wanashinda pale, na dhamira yake au nia yake ya kuweza kuwashikilia watoto wao saba, nafikiri sasa tutampeleka kwenye vyombo vya dola, ataweza kwenda kusema yeye dhamira yake ya kuweza kukaa na hawa ni nini.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Makurugusi Simon Mhina na afisa elimu wa kata hiyo Faustin Malima wamesema ni vyema sasa wazazi wakajua kuwa sio vizuri kuwapa watoto uhuru wa kujilea wenyewe na kushindwa kufuatilia maendeleo yao.
Nikubaliana kabisa kwamba kwa takriban kwa mwanafunzi jinsi nilivyoona si vizuri, maana kumbe kunakuwa na vishawishi vinavyotokea pale. Maana unapoona vijana ambao hawahusiki na mambo ya elimu, ina maana unajikuta kwamba tayari na wao wanapokuwa naona tayari vishawishi vinakuwepo pale, kwa sababu unakuta ni kundi la vijana wengi.
Sasa baadhi ya wazazi kwa kweli inaonekana hawajibiki vizuri, kwa sababu hawafuatilii maendeleo ya watoto wao shule, lakini pia hawataki kujua mtoto anavyotoka nyumbani, je, anafika shule?
Aliyekuandalia story hii ni Consolata Evaristi na kusoma kwako na mimi Given Mashishanga. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu, Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante and stay watch Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.